Naitwa SP Hamida Musa Matimba, kwa niaba ya uongozi wa gereza la Mahabusu Segerea. Tunawakaribisha sana gereza Segerea. Karibuni sana, tunashukuru kwa zawadi. Unaweza kuona ni kidogo ambacho mmekileta, lakini ni kikubwa sana kwetu na mbele za Mungu pia. Na tunafurahi kwa ujio wenu kwa sababu walioko ndani wanawahitaji sana. Sawa wametengwa, lakini na wao ni binadamu. Ujio wenu ni faraja sana kwao. Labda nitoe rai kwa wadau mbalimbali. Jamani, magereza ni sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo watu wasiogope kutembelea magerezani. Kikubwa utaomba kibali cha kuja kututembelea, kwa sababu walioko huku wanawahitaji sana. Wanavyowaona mmekuja kuwatembelea, wanapata faraja na kujiona na wao ni binadamu, kwa sababu wametengwa kwa ajili ya kujirekebisha, sio kwamba ni wakosefu sana kuliko watu walioko nje. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau mbalimbali, yeyote mwenye kuguswa kututembelea, sio kila siku mnakwenda kwa watoto yatima, ni vema mkatembelea hata magereza. Hata vitabu vya dini vimeelekeza kwamba wafungwa waonwe. Kwa hiyo tunawakaribisha, msiogope kutembelea, kwa sababu hiki ni chuo, kama mama anavyosisitiza kwamba wako mafunzoni. Kwa hiyo jamani, ni wanafunzi wako mafunzoni. Kwa hiyo unavyowatembelea wanapata faraja, na wanapopata nafasi nyingine ya kurudi katika jamii wanarudi wakiwa raia wema kabisa.
Kwa majina naitwa Amina Good Saidi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Amo Foundation. Leo hii mimi na familia ya Amo Foundation tumeona tuje tuwatembelee wenzetu waliopo mafunzoni hapa magereza. Kama alivyotoka kutangulia kusema kiongozi kwamba hawa hawako kwenye adhabu ila wako kwenye kujifunza. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wote, taasisi zingine tusiwasahau, tusiende tu kutembelea baadhi ya vituo vingine na watu wengine, na hawa pia wana uhitaji kama watu waliopo nje. Kuja kuwaona sisi wanapata faraja zaidi na wanaona hawajatengwa. Kama alivyosema mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tusiwasahau na wao pia ni binadamu, wana uhitaji kama binadamu wengine. Kwa hiyo mimi na familia ya Amo Foundation tumeona tufunge mwaka leo kwa kuja kuwatembelea ndugu zetu waliopo hapa katika mafunzo.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, tunashukuru uongozi wa gereza, lakini pia tumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuona ni vema kuwatambua watu walioko kwenye mafunzo baada ya kupitia changamoto mbalimbali za kinidhamu. Na sisi kama vijana ambao tumeungana na bosi wetu mkurugenzi wa Amo Foundation, lakini pia na viongozi wa gereza, tunaendelea kuwashukuru waandishi wa habari ambao umefika mahali hapa kwa ajili ya kutoa taarifa hii. Lakini pia tuwashukuru uongozi wa gereza ambao umeona ni vema kuendelea kuwakaribisha wadau na kuja kuzungumza na kuja kuwatia moyo na kuja kuzungumza nao na kuona kwamba hawako kwenye mateso kama ambavyo umekwisha kusema viongozi wengine. Na kama kijana naendelea pia kusisitiza kutumia nafasi hii, tuendelee kuwa vijana wenye nidhamu, kuwajibika, lakini pia kuwa watiifu wa kuendelea kuisimamia sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pasipo kuvunja sheria.